الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتولى أمرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة متيقن، لأن الوحدانية لله أمر لازم وواجب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. صل اللهم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه الذين ابتدأوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أما بعد، حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si hivyo tu, na vile vile kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni watukufu Islam juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si nyinyi tu bali nami pia naihusia nafsi yangu juu ya hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vyema tukafahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhira. Watukufu Islam, leo hii tutakuwa tuna khutba yenye anwani ifuatayo inayosema al-i'timadu nafsi, kuitegemea nafsi. Maisha ya mtu kuishi hali ya kuwa anaitegemea nafsi yake na hali ya kuwa haitegemei nafsi ya mwenzi wake. Yani kwa maana mtu kuishi hali ya kuwa umeya control maisha yako, ukawa wewe unaishi maisha ambayo si tegemezi. Jambo hili ni katika jambo ambalo aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni jambo ambalo linalolinda utu wa mtu na heshima ya mtu. Ukiwa una maisha yako kadri atakavyokuwa, lakini maisha hayo yakawa si kero kwa wengine, mara leo nisaidie hiki, kesho nisaidie hiki, kesho kutwa nisaidie hiki, ikawa wewe kama wewe unaweza ukayaendesha maisha yako kwa mujibu wa riziki anayokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha haya ni maisha ambayo yanajenga heshima ya mtu, lakini pia yanajenga utu wa mtu. Haya ndiyo maisha pekee aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama Uislamu hauharamishi wala haukatazi maisha ya kuwezeshana. Haya ndiyo maisha yetu. Si vibaya mtu ukachukua mdogo wako ukaishi naye pale kwa muda maalumu kwa lengo na madhumuni na yeye kwamba umwezeshe ili kesho na kesho kutwa haweze kujitegemea. Sasa bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa kwamba watu wengi miongoni mwetu huwa tunachukua ndugu zetu kutoka sehemu mbalimbali kwa lengo ya kuwatumikisha, kwamba mtu pale umtumikishe mwanzo mwisho. Akiuliza kaka, na mimi basi nijalie cha kuweza kujitatua katika maisha, jawabu unalompa kwamba una shida gani? Kwani hauli? Kwani haulali? Una shida gani? Hiyo sio solution.
Inatakiwa na yeye lazima afanyaje? Ajitegemee. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna atyaba ma akala ar-rajuli, hakika kitu kizuri ambacho alichokula mtu, inna atyaba ma akala ar-rajula, hakika kitu kizuri alichokula mtu ni kile ambacho min kasabihi, kinachotokana nini? Na kichumo anachokichuma yeye mwenyewe kwa mikono yake. Ukiwa unafanya kazi yako japo ya kuchoma mahindi, ukiwa unafanya kazi yako japo ya kidhalili katika mtazamo wa watu, lakini muda wa kuwa kwamba kazi hiyo inakuwezesha kupata chakula ambacho haumuombi mtu, hautegemei kwa mtu, ukawa unakula chakula kutokana na faida ya kazi yako ile, basi jambo hilo ni bora zaidi, au chakula hiko kina thamani zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume anasema inna atyaba ma akala rajulu, hakika kitu kizuri ambacho alichokula mtu min kasabihi, ni kile ambacho kinachotokana na kazi aliyoifanya yeye kama yeye. Haya ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Uislamu unasema kwamba man tawadhaa lighaniyin lighinahu, yeyote mwenye kujinyenyekeza kwa mtu mwenye uwezo kutokana na uwezo wake, ima shemeji yako, mjomba wako, ndugu yako au bosi wako, ukajinyenyekeza hali ya kuwa ukajishusha ukajidhalilisha kwa mtu huyo, dhahaba thulutha dinihi, mtu huyo itakuwa imeondoka nusu ya dini yake. Kitendo kile ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi. Yaani mtu kuona kwa mtu ukajishusha, ukajidhalilisha, ukajikashifisha, ukaeleza matatizo yako kwa mimi na kadha kadha kadha, ili lengo la madhumuni kwamba akusaidie yule mtu. Lakini sasa angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaenda kwa mtu ukaelezea shida yako, ukaona kwamba huyo anakusaidia, lakini na yeye anakuonyesha kwa Mwenyezi Mungu, anakwambia basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezea. Mpaka unashangaa kabisa kwamba ulijua kwamba solution ya jambo langu lipo katika mikono yake, ukajishusha ukajidhalilisha, lakini mwisho wa yote ni hela kurudisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, muombe sana Mwenyezi Mungu, inshallah matatizo yako atafanyaje? Atayaondosha. Sasa kama hivi kulikuwa kuna sababu gani ya kwenda mtu kujidhalilisha kwa mtu, kujishusha, kujikashifisha? Sasa kutokana na uzito wa jambo hili, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analichukia. Ndio maana akasema kwamba man tawadha lighanii, yeyote mwenye kwenda kwa tajiri au kwa mtu mwenye uwezo kwa kutarajia kwamba atasaidiwa kutokana na uwezo wa mtu yule, kisha mtu huyo akajidhalilisha, akajishusha, akatoa utu wake kwa mtu yule, jambo hili kutokana na ukubwa wake, Mtume anasema kwamba dhahaba thulutha dinihi, itakuwa jambo hili limeondosha nusu ya dini yake. Sasa kutokana na imani zetu hizi za kuungaunga, inawezekana pengine toka ugwe mpaka sasa hivi una theluthi katika imani yako labda, au dini yako una theluthi tu. Sasa kama Mungu ataitoa imani yake nini? Maana yake unabaki kafiri wewe. Kama imani yako ya dini ni theluthi, na ndio Mungu kashaitoa kwa nafsi ya kwenda wewe kujidhalilisha kwa tajiri, Mungu akaichukua ile theluthi, maana yake hauna kitu, unabaki nini? Unabaki hali ya kuwa ni kafiri. Kwa hiyo hili ni jambo baya zaidi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma kasaba rajulu, hajapatapo kuchuma mtu atyaba, kitu kilichokuwa kizuri zaidi, min amali yadihi, kulikoni kitu ambacho alichokichuma kutokana na kazi anayoifanyia yeye mwenyewe. Kama ndugu yangu wewe ni bodaboda, thamini kazi yako, fanya ubodaboda kisasa. Tatizo tunachofeli ni hapo kwamba watu tubadiliki. Mtu kazoea kwamba akiwa bodaboda lazima avae koti kubwa, koti chafu chafu, inaonekana huyu nani ni bodaboda. Lakini bodaboda ni ya kisasa, chomekea, vaa vizuri, vaa moka zako vizuri, vile vile unakuwa na nini na namba zako za simu. Unapomshusha mteja unampa, bwana, siku yote contact zangu, ikiwa na shida basi utanipigia kupitia namba zangu hizi hapa hizi. Ishi kisasa, sio bodaboda lazima uwe mchafu mchafu labda ndo bodaboda.
Ndio mwisho wake inaonekana kwamba bodaboda wezi, bodaboda waporaji, bodaboda hivi. Kwa sababu gani? Hatuishi kisasa. Kwa maana gani? Wewe mwenyewe mwenye kazi yako haujaithamini. Ithamini kazi yako, hiyo ni kazi kama kazi nyingine, na hakuna kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa malipo makubwa kama hizi kazi za misukosuko hizi ambazo wengi hawazitaki hizi. Hizi kazi zina faida kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukaambiwa kwamba mtu anayepambana kwa ajili ya maisha ili aweze kujikwamua, haepukani na tabia hii ya kuombaomba, kujidhalilisha hii, basi mtu huyo ni kalmujahidi fi sabilillah, ni kama vile mtu anayepambana jihadi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndugu zangu Waislamu, baadhi ya viongozi wetu wameliona hili jambo la kwenda kujidhalilisha kwa matajiri, wameliona baadhi ya viongozi wetu, hususan kata hii ya Mufti Simba. Zamani ilikuwa kwamba ikiungua balbu basi watu viwandani huko, wakihitaji kitu kidogo maji ni katika viwandani huko, lakini wakasema hii mpaka lini? Leo hii nasikia kwamba mtu unakwenda kwa mtu kumwomba msaada katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, anamwambia mlinzi, unaona wanaokuja wale mashehe wale, waambie huyu bwana hayupo. Si udhalili huu? Lakini ikaonekana kwamba jambo la Waislamu lifanywe na Waislamu wenyewe, jambo la Waislamu lifanywe na Waislamu wenyewe, na huu uwezekaniko hupo. Leo hii kama atasimama Sheikh Zaidi hapa kuambia tokea harakati hizi zianzishwe mpaka sasa hivi, unaweza ukaambiwa kwamba kata hii ya misikiti 9 imechanga karibuni milioni 100 kwa huu muda huu, karibuni milioni ngapi? Milioni 100. Utashangaa kuna majumba ya madrasa yalikuwa ni magofu, yalishakatiwa tamaa, lakini leo hii ukipitishwa huko utashangaa. Kuna misikiti ilishakatiwa tamaa, lakini kutokana hizi 2000 mbili ambazo mnazitoa Waislamu hizi, ndio tunasema itimadu nafsi, ikaonekana kwamba tutegemee nafsi zetu. Leo hii kuna madrasa shekhe zimejengwa. Kwa mfano ukienda Madina kwa utakuta madrasa, unaweza ukashangaa Shinyanga nzima pengine hakuna madrasa kama ile. Yote kwa sababu gani? Ni itimadu nafsi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote mtu man dakhala ala ghanii, yeyote mwenye kwenda kwa tajiri, kwa mtu mwenye uwezo, fatadhadha lahu, kisha akajinyenyekeza kwa tajiri huyo. Oh, mzee tumekuja bwana, msikiti wetu tumekatiwa maji, kajishusha. Tumekuja bwana, amplifier msikiti imenani. Kumbe ukipiga mahesabu kwamba katika mtaa ule kuna Waislamu karibuni 200. Ina maana amplifier ya 300,000 au ya 400,000, hata ukiambiwa tu 1500 1500 tu wote tunafanyaje? Inawezekana ikanunuliwa ile amplifier. Lakini tunakwenda kwa tajiri kujidhalilisha. Tumekuja bwana shekhe, bwana amplifier yetu imeungua bwana, spika zetu zimeungua bwana. Ya nini shekhe, wakati wewe una tayari una asilimali watu watumike hawa watu. Na ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatumia watu kama hawa, lazima watu watumike. Sasa Mtume anasema kwamba man dakhala ala ghani, yote mwenye kwenda kwa tajiri, fatadhadha lahu, kisha akanyenyekeza kwa tajiri huyo, dhahaba thulutha dinihi, mtu huyo atakuwa imeondoka nini? Imeondoka nusu ya dini yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ombi langu kwenu ni kwamba haya maboresho ambayo yanafanywa na viongozi wetu tuyaunge mkono, kwa sababu ni maboresho ambayo yametuvesha nguo. Tulikuwa tumevulika nguo. Leo hii unakwenda kwa tajiri na kuonyesha barua karibuni 5, unaona hii msikiti fulani, unaona hii msikiti fulani, unaona hii msikiti fulani. Tunakwenda mpaka ambao sio kwa Waislamu, kwenda kuomba jambo la nani? Jambo la Muislamu. Sasa mpaka mtu anashangaa, hivi nyinyi Waislamu kweli mmekosa kuchanga shilingi 300,000 400,000 kwa ajili ya kununua amplifier msikiti wenu, na nyinyi ndio mnaoswali wenyewe? Tunashangaa, watu wanatushangaa. Kitu cha shilingi 4,000 mpaka tuanze kutembea maviwandani, magereji kwa matajiri, wakati msikiti una asilimali watu karibuni 600 au 1000 ukipiga hesabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, al-i'timadu nafsi, kuitegemea nafsi ni jambo la msingi na ni jambo ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni jambo ambalo linajenga heshima na utu wa mtu. Kuitegemea nafsi yako ni jambo ambalo linajenga heshima yako, lakini pia linajenga utu wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man bata akilan min amalihi, yeyote mwenye kulala au mwenye kupitiwa usiku hali ya kuwa amekula chakula kitokanacho na mkono wake, akilan amkalan min amalihi, au amekula chakula kinachotokana na mkono wake, bata maghfuran lahu, mtu huyo analala hali ya kuwa amefanyaje? Amesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yake. Kwa sababu Mungu anazingatia kwamba wewe ulisumbuka, ulienda huku na huku kutafuta riziki, kwa hiyo umekula chakula cha halali, haukwenda kujidhalilisha kwa mtu. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mtu huyu hatalala hali ya kuwa amefanyaje? Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemsamehe nini? Madhambi yake. Hii kuonyesha kwamba uzito, kumbe hata mtu kuchakalika, kupambana kwa ajili ya maisha ni jambo ambalo linafuta nini? Linafuta madhambi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masala ya kutegemea watu katika jambo letu sisi Waislamu, hili jambo tuondoshe. Lazima tupambane wenyewe kama Waislamu, lazima tupambane. Tena Mtume anasema katika hadithi moja kwamba man lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa minhu, yeyote mtu ambaye hayuko tayari kupambana au kushughulikia au kujitoa katika mambo ya Waislamu, basi huyo si miongoni mwao. Kwa maana viongozi watakapotoa mikakati yao kwamba tunataka tufanye hivi tufanye hivi ili tufike, alafu wewe ukabeza jambo lile au ukajitoa jambo lile, basi wewe sio miongoni mwao. Hii ni mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hujajitoa katika jambo kama hilo, vile vile msikiti ni chombo ambacho kinawashughulikia waumini wake pale ambapo unapopata na matatizo. Sasa wewe unapojitoa, maana yake unajitoa katika nini? Unajitoa katika kundi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya maboresho ambayo yamefanywa na viongozi wetu lazima tuyaunge mkono, wewe kama Muislamu, kwa sababu ukizingatia wewe una amali gani ambayo unaitengeneza ili kupeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna amali kubwa kama hii ya kufanyaje, ya kutoa sadaka kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au madrasa ambazo zinasomesha dini za Mwenyezi Mungu. Mtume anasema kwamba man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mungu msikiti, basi Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyo nyumba peponi. Na tunapozungumzia msikiti, sio msikiti kwa maana msikiti wote ujengewe peke yako, yaani kuchangia sehemu katika msikiti, ukichangia basi malipo yake kwa Mwenyezi Mungu ni kana kwamba umefanyaje, umejenga msikiti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea msikiti siku ya Kiyama. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali amali zetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim an yaghfira li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah al-mubin alladhi la yujaru alayhi الحسيب الذي ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. نحمدك يا ربي شاكرا ونتوب إليك غافرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا مصطفانا محمدا عبده ورسوله، وبعد. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema katika hotuba yetu ya kwanza, hakuna jambo ambalo linajenga heshima ya mtu, hakuna jambo ambalo linalinda utu wa mtu kama kujitegemea, na hakuna jambo ambalo linadhalilisha utu wa mtu kama vile mtu kupita ukawa unaombaomba, yaani maisha yako ikawa unategemea mtu mpaka apokee mshahara ndio wewe ndio ufanyaje upate kula. Maisha haya si maisha mazuri. Na baya zaidi leo hii, ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu huwa tunachagua kazi za kufanya. Usichague kazi, usiangalie kazi kutokana na udhalili wa kazi ile. Kazi dhalili Endapo utaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi kazi hiyo dhalili ndiyo ambayo ina malipo makubwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawalingani sawa malipo kwa Mwenyezi Mungu mtu ambaye anakaa ofisini na mtu ambaye anaochimba mitaro. Huyu mtu anaochimba mitaro, ile misukosuko anaoipata ile, man kada liiyalihi, yeyote mwenye kupata misukosuko, ukachimba mashimo ya choo, ukachimba mitaro, ukafanya kazi ngumu ngumu, lengo na mazumuni ni kwamba upate maisha ya kuweza kuikimu nafsi yako, basi mtu huyu ni kalmujahidi fi sabilillah, ni kama vile amepambana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ikitokea bodaboda Muislamu umekufa kwa ajali, basi wewe ni peponi moja kwa moja. Kwa sababu gani? Umekufa katika kazi ya nini? Katika kazi ya halali. Ikitokana mtu unachimba shimo la choo ukafunikiwa na choo, basi wewe ni peponi moja kwa moja, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusipende sana kazi za kukaa ofisini. Mara nyingi kazi za kukaa ofisini hizi ni kazi ambazo ndio zinazosababisha matatizo mengi, dhulma, ubabaishaji zinatokana nini huko ofisini huko. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fanya kazi kwa ajili ya Allah ili upate malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I'lamu anna Allah salla ala nabiyhi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.